Kutenda matendo mazuri
Hayo maneno Yesu hajasema, hayo ni kusingiziwa na singiziwa kanisani. Yesu maneno aliyosema ukitaka kufika uzima wa milele ni haya 17:3 Yohana.
katika.
Hayo Yesu hakusema.
Na alafu anataka microwave na uzima wa milele.
Nipatie dakika. Nasikiza Yesu anasema this is eternal life. Na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee
Hey! Wakujua wewe, wajue Mungu ni mmoja wa pekee, Mungu sio wawili au watatu.
wa kweli
Na wa kweli huyo Mungu, na ujue Yesu Kristo.
na Yesu Kristo
Yesu ni mtume wa Mungu, unaingia uzima wa milele, sio hayo mambo mengine.
uliyemtuma.
Mpe huyu kaka naye nimsikie. Hii mambo mengine mnamsingizia Yesu. Yesu ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Ametumwa na Mungu, mtume wa Mungu, na akatumwa kwa wana wa Israeli. Kaka wanakuita nani? Dakika mbili.
Oh, chenye tunafaa tujue, Yesu ni mwana wa Mungu na alitumwa na Mungu.
Naam. Kuna hiyo andiko inasema Yesu ni mwana wa Mungu,
Na narudia ile maandiko ya 3:16.
Yohana.
Sasa ile maandiko yetu, ile maandiko ya Biblia usipeleke mbio sana, nataka tufuate hapo.
Hakuna mahali imemtaja Yesu. Naam. Kabisa. Yesu yuko wapi sasa hivi?
Hebu soma ile maandiko tulisoma John 3:16.
3:16 chacha alafu tumalizie.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hey. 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 Mpe mic.
Kila mtu amwaminiaye, awe ni mzungu awe ni nani, yule atakayemwamini akuwe na uzima wa milele.
Asante mzee wangu. Yesu yuko wapi sasa hivi?
Yesu alienda mbinguni,
Ni mtoto wa nani sasa hivi mbinguni?
ndiye amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, mtoto wa Mungu.
Ni mtoto wa nani? Asante.
Yesu hakukuwa mbegu ya mwanadamu.
Unasema unasemaje tuende mbinguni?
Kwenda mbinguni, kwenda mbinguni, si ni kuamini Mungu.
Tuulize.
Siku ya mwisho
Nasema twende mbinguni tuulize saa hii kama Yesu ni mwana wa Mungu. Uko tayari twende?
tunaamini Mungu. Hakuna mtu ashaona Mungu. Tunaamini Mungu wako through maandiko,
Nimesema asante. Twende mbinguni, uko tayari twende mbinguni?
kwa maandiko.
Tuangalie Yesu ni mwana wa nani? 7:55 Matendo ya Mitume tumalizane na yeye. Ili mnamtolea Yesu bure, sikiza.
Angalia hapo mbinguni, tunakupea lift ya bure, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Sasa baba patie microphone. Unaamini Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu ndio anadhihirisha Mungu. Wakati Yesu alikuwa anaenda mbinguni, kiza, wakati Yesu alikuwa anaenda mbinguni, aliambia wanafunzi wake waende Yerusalemu, wangojee huko aende ndio atume Roho Mtakatifu ambaye ni Roho ambaye tunaye saa hii, ametujaza, ndio tunatembea tunashinda nguvu za dhambi.
Nimeuliza unamwamini Roho Mtakatifu? Asante. Asante, sikatai. Unamwamini? Asante. Unakaa chini baba, unamwamini?
Bado sijamaliza, bado unauliza unamwamini ama umwamini?
Unamwamini Roho Mtakatifu? Unamwamini Roho Mtakatifu?
Naamini Roho Mtakatifu.
Sikiza, anatuambia Yesu ni nani?
Sasa ndio sio Roho Mtakatifu anakuambia nini?
Chacha baba.
Na ana haraka. Naye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
Aha. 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 Hey! Amekubali, amesema Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Sikiza, Roho Mtakatifu anasema Yesu ni mtoto wa nani? Malizia.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka,
Tazama, naona mbingu zimefunguka nikisaidiwa na Roho Mtakatifu na mwana na mwana
mwana na mwana na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nguvu.
amefanyaje? Aha. Mpe microphone.
Wakati Yesu alizaliwa duniani,
Sio duniani. Mimi ndio nimetoa. Yesu yuko mbinguni saa hii. Tunaambiwa Yesu saa hii akiwa mbinguni ni mwana wa Adamu. Sio mimi, ni Roho Mtakatifu ndio anasema Yesu saa hii yuko mbinguni ni mwana wa Adamu. Sio ehe, ni mwana wa Adamu.
through alikuwa mwili.
Sio mwana Asijasema kuchukua mwili.
Yesu alichukua mwili wa mwanadamu na akazaliwa kama mwanadamu.
Chukua. Chukua microphone, chukua microphone msemaji.
Mbinguni hakuna mwili, sasa yako mbinguni.
Mimi nishamuelewa. Mwa Roho Mtakatifu, huyu kaka anatuambia Roho Mtakatifu wa Biblia anawadanganya, kwa sababu sio mimi nimesema, ni Roho Mtakatifu ndio amesema Yesu yuko mbinguni ni mwana wa Adamu. Tumemalizia leo. Njooni siku nyingine na mkitaka kusilimu endeni msikiti, na acheni kupinga Biblia nyinyi. Biblia inasema Yesu mwana wa Adamu, nyinyi mnasema mwana wa Mungu. Hivi nyinyi ndio mnajua kuliko Biblia? Haya, njooni siku nyingine inshallah tunamalizia.
Silimu ni bure.
Kusilimu ni bure. Kama kuna mtu anataka kujiunga kuwa Muislamu ni bure. Naona tumechelewa katika sala, ndio tukimbie tukawahi.